Siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo. Wengi wameumizwa, hawajui wafanye nini, wamebaki kujiuliza chanzo nini. Umehifadhi mambo mengi, umetunza siri nyingi, siri ya moyo, tazama siri ya moyo.
Niambie. Karibu.
Asante mwenyewe, naona upo poa, mzima.
Mambo. Mapya.
Yaani hamna mapya, tupo tu, tamshukuru Mungu, wazima wa afya.
Haya, si tupo ndugu yangu, ndo kama hivi unavyotuona. Mapumziko. Karibu. Mengineo.
Mengineyo safi. Sawa, hivi Damariamu, mtu anaweza akatumia shida za mtu kwa ajili ya kutaka kukidhi haja zake binafsi eti?
Kitu gani hicho tena?
Hivi inawezekana mtu akawa na shida na kuona labda amesaidika sehemu fulani, mwingine akaitumia fursa hiyo kwa ajili ya kutaka kukidhi haja zake, si ndio?
Sijakuelewa.
Namaanisha mdogo wako.
Amefanyaje?
Mdogo wako kaja kunitongoza.
Kakutongoza?
Ndiyo, kanitongoza mimi, na hicho kitendo sijapenda. Yaani sijapenda kabisa hicho kitendo, yaani kimenikwaza.
Unasema kweli?
Sasa dadangu, mimi nitakudanganya nini?
Hivi Lameck huyu. Anyway, nisamee mimi ndugu yangu kwa sababu mimi yule ni mdogo wangu. Mimi nitakaa naye chini nitazungumza naye. Sawa mama?
Yaani limenikaa hapa, yani nimeshindwa nifanye nini? Nimeona bora nikufikishie taarifa dada yake umwambie sijapenda. Kaja kunitongoza kweli, yule mdogo wako ni wa kunitongoza mimi?
Hapana, na mimi nimejisikia vibaya sana. Hivi kwa nini Lameck amekuwa hivi? Anyway, naomba unisamee mimi. Mimi nitazungumza na mdogo wangu. Sawa? Mimi nitazungumza na Lameck. Naomba na kuomba nipe muda nizungumze na Lameck, na hakika hatakusumbua tena. Yaani ninachokuomba kwanza, usipanic na wala usilifanye jambo likawa kubwa. Mimi nitamuita, nitazungumza naye. Niamini ndugu yangu.
Sawa, mimi nakuamini, ila naomba ujitahidi kwa hili dada, yani sijapenda, yani nimejisikia vibaya. Vipi kuhusu mume wangu akijua hili?
Nakuomba kabisa, yaani ninakuomba mume wako usimfahamishe hichi kitu kwanza. Sawa? Mimi nitazungumza na mdogo wangu na nakuahidi hatakusumbua tena. Yaani ninakuahidi kabisa hatakusumbua. Nitazungumza naye. Sawa mami? Naomba usimwambie mume wako chochote.
Sawa.
Niache mimi nizungumze kwanza na Lameck. Sawa?
Sawa, ndio maana nikafikiria nikaona wewe kama dada ni vizuri zaidi nikakwambia.
Usijali, mimi nitaongea naye.
Sawa dada.
Sawa? Hapana. Naomba urekebishe huo mzigo tafadhali. Pesa niliyotumia hailingani na pesa ambayo nyinyi mmeweza kunitumia. Sijui unanielewa, mzigo ambao mmenitumia sijauelewa kabisa. Naomba urekebishe hicho kitu. Sitaki matatizo mengi, sitaki shida na nyinyi. Sihitaji kabisa. Naomba kabisa nikifika ofisini nikute kila kitu kiko sawa. Sijui mnanielewa? Alafu hakikisha kila kitu kinaenda sawa. Documents zote ni zote zipo mezani. Sihitaji kabisa biashara yangu muiharibu kistaili hiyo. Lameck, we Lameck, emjo.
Shikamoo sisi.
Malaba, habari yako?
Salama. Za mwamko.
Hivi hichi kinachoendelea ni kweli au
Kipi?
hichi ninachokisikia ni sawa?
Kitu gani?
Hivi unasahau wewe kilichokuleta hapa nyumbani Mwanza ni nini?
Nimekuja kusoma sister.
Hivi unajua Lameck natumia hela zangu nyingi sana kukusomesha wewe.
Unatakiwa ukumbuke hatuna baba, hatuna mama. Mimi ndo babako na mimi ndo mamako.
Ndio.
Hiki kinachoendelea sifurahishi nacho. Tena sikipendi hata kukisikia.
Sister, kuna nini?
Nataka uniambie ukweli.
Kuhusu nini sister? Sielewi bado.
Una mahusiano gani na mke wa Kim?
Mke wa Kim. Hakuna chochote bwana kinachoendelea kati ya mimi na mke wa Kim.
Hivi uko kote umekosa wanawake mpaka mke wa mtu?
Mke wa Kim?
Nakuuliza una mahusiano gani na mke wa Kim?
Hapana, sina mahusiano naye.
Kwa yule tena ni mjinga kuruka nyumba zote kuja kulalamika hapa, si ndio?
Kwani amesemaje? Mbona hakuna chochote?
Ah, ina maana hujui ninachokwambia au husikii, si ndio? Hivi uko chuo umekosa wanawake wote mpaka utembee na wake za watu? Unashindwa kuzingatia kilichokuleta hapa wewe kabisa mpaka utembee na wake za watu, si ndio?
Kwani kasemaje? Kwani anasemaje? Kasemaje?
Nisikilize vizuri wewe. Unachokitafuta utakipata. Tena usinishirikishe kwenye lolote.
Sister.
Unachokitafuta Lameki utakipata.
Unasikia sister, sikia. Ngoja mimi nikwambie ukweli. Mke wa Kim mimi nimesalimiana naye jana. Ila hakuna chochote kati ya mimi na mke wa Kim. Kweli.
Hakuna siri, maji na mafuta viambatani.
Mke wa Kim anatafuta maneno tu.
Amekuja hapa anakulalamikia kwamba umeenda kumtongoza mume wake akijua.
Ah, mimi sijamtongoza kweli dada. Nielewe mimi.
Mke wa mtu sumu.
Mimi sijamtongoza mke wa Kim.
Na wewe kama ndani una maziwa yatakutokea puani.
Ah, sijafanya chochote mimi na mke wa Kim.
Sitohusika kwenye hili.
Muongo tu yule.
Sitohusika hata kidogo.
Ah. Yule ni muongo.
Nafikiri umenielewa. Sawa.
Mimi nimekuelewa.
Sitohusika. Zingatia masomo yako na shule yako, mpumbavu wewe. Toka nipishe hapa.
Kwa Kim ananitafuta mimi nini kwa kweli mke wa Kim? Ngoja.
Nitokee hapa, nipishe.
Wale maskini tu wale wanatafuta maneno mimi.
Halo.
Rose.
Abe, tupo.
Asante mke wangu.
Karibu.
Asante. Tangu nimefanya kazi. Nimefanya kazi.
Najua kufanya kazi.
Nimepambana kama mwanaume mpaka tone la mwisho.
Jamani.
Hawa jamaa wana hela. Hesabu hiyo hela.
Watu wana pesa kiasi hiki.
Yaani kama Mungu atatusaidia tukiendelea kwenye hii kazi kaenda kuwa na afya nzuri, shida zinaenda kupungua.
Amina.
Shida zinapungua.
Wenyewe. Naona leo nimewakuta mzee leo na marundo. Sasa.
Tupo baba.
Asante mama. Mzee, habari za siku?
Salama, karibu.
Za safari.
Nzuri, karibu.
I say, bana mimi nimekaribia. Kwa leo sitakuwa na maongezi mengi sana. Nilikuwa nahitaji tu nipe hela ili mimi niondoke niwache.
Hela?
Si ya kodi?
Ah, sasa mwenye nyumba yangu naomba unisikilize kidogo. Hela leo tutakupa kwa kiasi. Utatoka bure kama ambavyo unakuja. Utapata shilingi 30,000 kwa leo.
Hapana. Sijui umenielewa? Hapana. Nasema hivi. Leo nataka hela. Sijui umenielewa baba. Nataka hela. Hapa. Bila hela mnahama. Mayo kusama. Mwelagoni kosho wako kusami leo. Leo hela, hela. Siwezi nikaona hela afu mkaniambia eti oh, hatuna hela, hatuna hela. Hamna hela nini? Hamna hela, unaona hela? We baba, wewe umetafuta, umepata hela, umeleta. Hebu mnipe hela basi mimi niondoke. No. Na mambo mengi. Na mimi nategemewa na watoto. Alafu nyumba ya ulisi. Wakijua waliokufa kwamba eti nyumba mimi sipati kodi, unategemea huko walikolala wanajua. Unategemea inakuwaje? Mnipe hela. Mama, nipe hela. Au mnielewi?
Mwenye nyumba, naomba unisikilize. Hii pesa uliyoiona mke wangu anaihesabu, ya kwangu ni 30,000 tu. Nyingine ni pesa ya bosi wangu.
Ameniacha site kule kazini. Tajiri akanilipa hela yote. Baadaye atakuja kuchukua fedha yake hapa. Mimi sehemu yangu ni shilingi 30,000 tu. Kwa hiyo ninakuomba kwenye 30,000 nikupe yote uendelee, angalau leo usirudi mikono mitupu. Alafu itakayobaki nitakuwa ninafanya kazi ninaleta. Kila nikifanya kazi naleta. Mwisho wa siku deni linaisha.
Nasema hivi, leo kuhama. Mama, mlisema mnanipa hela.
Abe baba.
Hebu mnipe hela mimi niondoke basi. Baba, hebu pisha mlangoni nitoe vitu vyombo vyenu. Mama, mna hela au hamna?
Shika tu hii hapa babangu ili tumalizane.
Ah, haya ndio mambo sasa. Haya ndio mambo sasa. Si. Yaani siku zote nilikuwa najiuliza kwamba watu wanafanyaje. Yaani kweli babu ulikuwa umeenda kutafuta bwana?
Mzee, hiyo hela ya Karimu.
Eh? Ah, sasa Karimu si utamwangalizia tu. Wewe ni mtu mzima. Kama umeweza kupata hela. Mama, hayo ndio maneno sasa. Ulikuwa wapi muda wote? Eh? Hey, unaona sasa. Hapa nitakuja niwaboreshe.
Odi. Odi.
Karibu Shem.
Asante, vipi?
Poa.
Karibu.
Kim vipi? Sawa. Shwari.
Shwari.
Mambo anasemaje? Ah. Sasa Kim. Kama nilivyokuwa nimekuachia ujumbe muda ule, nimepigiwa na bosi kwamba kashakukabidhi mzigo. Nafikiri huo mzigo unao. Hivyo vema zaidi unaweza ukanikabidhi ili nikupe chako ili niwahi kwa site nikawape na wenzetu. Unajua kule wamenisubiria.
Karimu mdogo wangu. Ni kweli kazi tumemaliza. Bosi akanilipa hela yote 120,000. Nikaja nayo kufika tu hapa nyumbani. Yaani hapa tu ndio nafika hapa. Nikampa shemeji yako ili angalau hesabu mimi nibadilishe mavazi nioge. Mwenye nyumba huyu hapa. Kafika kafoka, kafoka, toka, toka, toka. Mwisho wa siku shemeji yako akashindwa kuvumilia, akampa pesa yote mwenye nyumba. Akaondoka nayo. Hicho ndicho kilichotokea. Lakini sikupanga, sikutarajia, wala sikufikiria pesa yako kuipeleka kwa mwenye nyumba. Imekuwa nje ya uwezo wangu. Ninachokuomba sasa, Karimu mdogo wangu, naomba unisikilize na unielewe. Mimi ninaomba kwenye kazi zako zote kuanzia leo nitafanya kazi, utakuwa unakata pesa yako mpaka itakapokuwa imetosha. Sina mahala pengine popote wala njia nyingine ya kufanya mimi kukupa pesa kuilipa. Naomba unielewe, unipe nafasi, uniamini. Msaada wako kwangu ni ukombozi, usifike mbali. Naomba unielewa. Hiki kilichotokea, hata kama ungelikuwa ni wewe ungefanya kama nilichokifanya mimi, na hata kama mimi ningelikuwa wewe, unachokifanya hicho ningekifanya. Kwa hiyo nikuombe mdogo wangu, tumetoka mbali, naomba tu usifike mbali.
Huu ndio wema ambao umeamua kunilipa mimi, si ndio? Huu ndio wema ambao umeamua kunilipa mimi baada ya msaada wangu wote kukupa wewe. Mimi nimekusaidia kwa moyo mmoja, lakini haya ndio malipo ambayo unakuja kunilipa mimi leo. Kim. Kweli, huu ndio ungwana ambao umeamua leo mimi unilipe. Yaani wewe ndio umeona sahihi ya kunilipa mimi. Okay, sawa. Mimi hiyo pesa nakuachia. Nakusamehe kabisa. Lakini usije ukanijua. Hata ukiniona njiani, usije ukanisalimia. Kim, ulichonifanyia usitegemee nitakuja kukisahau katika maisha yangu yote. Usinijue. Usije ukanijua ukanitambua popote pale unaponiona. Leo ndo mwisho wa kazi yangu na usije ukauzoea, nisije nikakuona site pale. Kim, acha leo niishie hapa. Kuanzia leo sitaki mazoea. Yaani sitaki unijue. Nimesamehe hiyo, Mungu atanilipia.
Mume wangu, nahisi njaa. Humu ndani hamna chochote. Na leo asubuhi ulipoondoka hukuacha hata pesa ya matumizi. Hebu naomba hela niende sokoni nikaemee.
Hela suka mikono yako umempa mwenye nyumba.
Sasa swala la mwenye nyumba na swala la kula linahusiana vipi?
Wewe mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Kwa hiyo leo mimi ni mwanamke mpumbavu kwako wewe, si ndio? Mangapi navumilia humu ndani?
Mara ngapi unaniacha na njaa humu ndani na kuvumilia tu.
Kwa hiyo
Leo nina njaa, sina chochote humu ndani, ukuacha chochote tangu asubuhi hamna kitu. Na kuomba pesa nikaemee, unaniita mimi mwanamke mpumbavu, si ndio?
kwani mimi ndio shinda kutwa nzima na nyuma matofali ya bloko, ninakuja na hela kwa mikono yako mwenyewe, unampa baba mwenye nyumba akale, sito baba katoa kitu. Ninagombezwa na kijana mdogo Karimu ambaye amenipa kazi, hata kigomba ni sahihi. Wewe unaona kwa mikono yako mwenyewe hii 1 2 3 4 5 6 7 na 9 inamsindikiza yote inakwenda, alafu bado unanirudishia mimi tena kwa kama wewe.
Ulitegemea mimi nifanye nini? Ulitegemea nifanye nini? Huyu baba alitaka atoe vitu aweke nje.
Usinichanganye.
Tungeenda wapi kwa sasa hivi? Wapi tungeenda na vyombo vyetu?
Nipe nafasi. Hebu nipe nafasi kidogo basi. Nipumzishe basi walau kidogo tu, akili irudi mahala pake, ubongo umechemka.
Ah! Baba nina njaa. Yaani hapa leo hakukaliki, nina njaa.
Njaa. Njaa.
Naomba pesa.
Njaa.
Umezoea sasa.
Baby, karibu.
Uko poa.
Niko poa, nimekutumia.
Pigie basi bye yako. Niambie.
Ah, mimi sina mambo.
Uko mwenyewe?
Kaa hapo, wewe na jambo langu leo.
Hapa?
Ah, mpaka kukuita.
Eh.
Kaa.
Oh. Choka.
Sana.
Ah. Niambie.
Nimekaa. Mpaka nikasema huyu mtu vipi?
Nimefika. Una wasiwasi? Sema nimechelewa kidogo jam njiani, si unajua tena.
Naelewa.
Nilikuwa nimekumisi.
Ayo kumsikia. Alafu nimekutafuta hata muda mwingine sijui ni mtandao, maana ilikuwa haipatikani, saa zingine ananiambia inatumika.
Ya ilizima, kuna muda ilizima lakini iko ni sasa.
Anyway,
Yeah. Niambie. Mambo yanaendaje?
alhamdulillah anaenda vizuri hivyo.
Wow. Nimekumisi wakati jana jana tu hiyo.
Nimekumisi pia.
Asante mwenzio kunimisi.
Baby. Mbona uniambie nimekuitia nini?
Nakuuliza. Naachaje sasa? Niambie mpenzi wangu mzuri, malaika wangu. Umenitia nini?
Nina jambo zuri nataka nikwambie.
Yeah, wow, niambie.
Nikwambie. Nimekuita mpenzi.
Yeah.
Kuna jambo la muhimu nataka nikwambie.
Wow. Niambie.
Na mimba yako.
Una
Nina ujauzito wako. Ndio. Ushapote ghafla.
ujauzito.
Ndio mpenzi.
Ujauzito wangu.
Ya, na mimba yako.
Oh.
Mbona kama vile haujafurahi?
Na.
Abe.
Nasema ni kweli.
Ndio, yani hapa ninapoongea na wewe nimetoka kwa dokta, nikasema kwa nini nisimwambie mpenzi wangu nayempenda? Mbona kama vile nimekuambia neno la ajabu sana ambao
Unajua, nisikize. Unajua naishi na dadangu, nilikwambia.
In short, maisha yangu yote najua namna gani naishi hapa. Swala la mimba sijajiandaa nalo. Ndio.
Au sijasikia vizuri.
Nasema swala la mimba sikujiandaa nalo, nina mambo mengi ya kufanya.
Unasemaje? Eh?
Sikukwambia kama niko tayari kuwa na mwanamke na ujauzito.
Ha. Ah.
Na hebu kaa tafadhali, naomba kaa chini.
Hii mimba siwezi kutoa.
Kama kweli una ujauzito naomba ukautoe, na gharama zote nitalipia kama ni yangu.
Tena nitoe kabisa sasa. Yaani hii mimba siwezi kutoa. Yaani nashindwa hata niongee nini, unani unanipa uchungu. Yaani utaona nitakachofanya.
Sikubaliani na hili, siko tayari. Ujauzito? Shit, siko tayari.
Wewe mbona uko hapa? Wewe ni nani?
Mimi
Kwa nini uko hapa?
najua ni vigumu kuelewa, ndio nataka nikuelezee. Mimi ni mpenzi wake Lameck, yule mdogo wako.
Mbona huongei?
Yaani mimi hapa
Wewe ni nani?
ni mpenzi wake na mdogo wako.
Mpenzi wa mdogo wangu? Lameck.
Ndio mimi.
Mbona uko hapa?
Nimefukuzwa nyumbani, lakini muda huu nilikuwa na Lameck kule na naongea naye, lakini hatujaelewana, ndio maana nikaona nije hapa kwa yeye dada yake.
Unataka nini?
Hapa nilipo nimetoka kuongea naye kule, lakini hatujaelewana vizuri. Yaani mdogo wako mimi na ujauzito wake, lakini ameukataa, na mimi nyumbani nimefukuzwa, nimeenda kumueleza amekataa, sina hata pa kwenda, ndio maana nikaona nije hapa kwa wewe dada yake.
Unaniambia una ujauzito wa Lameck?
Ndio.
Wewe ni mjamzito?
Ndio.
Mbona sasa uko hapo? Lameck amekataa kwa sababu zipi?
Sijui.
Basi usijali. Hebu twende na nitanielezea vizuri. Sawa?
Maisha ndo hivi.
Vitu gani?
Toka umekubali kuachana na wake za watu, umeniletea kitu.
Maneno gani tena hayo dada?
Ah, tena.
Wake za watu tena wanaingiaje hapa?
Naitwa shangazi.
Shangazi?
Eh. Haya ndo mambo bwana. Wewe unang'ang'ania wanawake za watu, unang'ang'ana, unang'ang'ania wa nini?
Sikuelewi.
Haya ndo mambo sasa.
Dada.
Unakuza ukoo.
Nini manako?
Alafu nimeandaa kitu surprise.
Wow.
Leo jioni lazima tuende pale kwenye maeneo yetu. Ila surprise. Na surprise. Shangazi. Wifi yake.
Umejia nini hapa wewe? Si nikuzuia usije hapa? Nini kimekuleta?
Kwani Lameck kuna nini tena? Si wifi yangu? Au nashindwa kukuelewa?
Kimekuleta nini hapa?
Lameck, kweli hujui kilichonileta hapa?
Nilikwambiaje?
Kwani tulikuwa tumeongea nini kule?
Shit. Dada, ondoka hapa.
Ha? Aondoke.
Dada, unamjua huyu? Unamfahamu?
Lameck, kweli wewe ni kuniambia hivi mbele ya dadangu kweli?
Alafu kwa nini unamfanya analia bana? Kwa nini? Kwa nini alie?
Lameck, ni wewe ndio unasema haya maneno.
Dada, wewe umfahamu?
Mimi nataka kujua. Wifi au la?
Hapana, huyu sio wifi yako huyu.
Mtoto wetu je?
Hana mimba wala nini?
What? Nisikilize vizuri wewe. Umeshazoea sana kunidanganya. Huyu ataishi hapa. Nitalipa ada tu. Pesa zako za matumizi zote nitampatia huyu. Ili ni jukumu lako kuanzia leo. Na all uende tofauti. Utanijua mimi nani.
Wewe mjinga, unasababisha dadangu amenipiga. Sasa kinachoenda kutokea, utajuta kuja hapa. Nitakachokufanya kwa mkono wangu mwenyewe, mbingu na nchi haitaamini. Pisha nipite.
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo. Wengi wameumizwa, hawajui wafanye nini, wamebaki kujiuliza chanzo nini. Umehifadhi mambo mengi, umetunza siri nyingi, siri ya moyo, tazama siri ya moyo,